Wadada msisafiri Uarabuni, ama Wakenya msisafiri Uarabuni, watu Uarabuni wanauliwa, watu Uarabuni wanawekwa kwenye free.
Wadada msiende Dubai, mateso kila siku tunaona bwana. Jamani, my dear, wewe usikae ukajijaza ujinga ukasikiza hiyo comment.
Hebu tumsikize mwanzo.
Huyo alo comment hivi mwenzako ana duka la vijola si vitambaa anauza. Wewe kama unajiona tayari hauna mishi hauna nini, jamani, njoeni tupambane. Nyie mnaosema sisi tunateseka, ndo sisi tumenenepa, tunaishi na maisha yetu yanaenda, tunatimiza malengo. Akili ya kuambiwa changanya na yako. Muhimu jua kimekuleta nini, fanya kazi. Watu wenye roho mbaya hata nchini kwetu wapo. Tanzania wapo, Kenya wapo, Uganda wapo, Burundi wapo, na watu wenye roho mzuri pia nchini kwetu wapo. Ni kuomba Mungu, unaenda kukaa sehemu gani, unafanya kazi vipi ili utimize malengo yako. Muhimu akili ya kuambiwa changanya na yako. Msimsikilize huyo dada na msimsikilize mtu wote mwenye maneno ya aina ya huyo dada. Bye bye. Watu wengine wana mchezo wa kukatishana tamaa ili wewe urudi nyuma. Watu wengine wana mchezo wa kukatishana tamaa ili wewe urudi nyuma.
So huu ndio kweli halisi na hiyo ndio story ambayo iko mtaani mpaka leo tunavyoongea, na I'm very much sure ya kwamba wewe ambao unatazama sasa hii yupo mmoja ama wapo kadhaa ambao unawajua ambao wako bado na hiyo taswira ama ambao bado wako na hiyo kasumba ya kusema ya kwamba watu wakisafiri Uarabuni. Na hii let me correct it, niseme ya kwamba sio wanawake peke yake, hata wanaume pia, baadhi ya wanaume pia wako na the same scenario ama wako na the same mentality ya kwamba endapo watasafiri Uarabuni basi watauliwa, watateswa, watakondeshwa ama watadhulumiwa maisha yao in a way that it's a wrong at all kabisa, yani ni vitu tofauti kabisa yani, na ile ukweli kabisa, tusemeni tu ule ukweli wa hali ambao upo sahihi ya kwamba ni vitu ambavyo hata nchini kwetu wenyewe tunavishuhudia. Si Tanzania, si Kenya, si Uganda, nchini kwetu pia tunao waajiri ama tunao ambao wanaajiri wafanyaji kazi na mwisho wa siku wanawafanyia vitu vibaya sana. Nchini mwetu mwenyewe pia tunao vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio vya kupendeza, na nchini mwetu wenyewe pia tunavyojua, tuchukue scenario ya Kenya. Tuchukue scenario ya Kenya, just the other day tuliona takwimu inasema ya kwamba huu mwaka wa 2024, yani a year 2024 mpaka sasa hatujamaliza, kwa sababu sasa tuko Novemba, tumebakisha miezi miwili tumalize mwaka. Mpaka sasa hii wanawake takriban 145, 145 women wameweza kuuliwa ndani ya Kenya, yani they are killed inside the Kenya, wameuliwa ndani ya Kenya, nao hawajasafiri kwenda Uarabuni, wala hao hawafanyi kazi Uarabuni, wala hao hawajauliwa na Waarabu, wameuliwa na Wakenya wenzao kwa njia tofauti tofauti ile, na sio kwa sababu ya magonjwa, no, ni kuuliwa under circumstances ambazo hazieleweki, na wakishaanza kutafuta utafiti wanaelewa, wakishapata ule yani wakishajua ya kwamba huyu ameuliwa hivi na hivi na hivi, kesi inakufa hapo na hiyo kesi haiendelei tena. It's the same thing happening to Arabic country sometime, na tushaweza kuona kuna cases ambazo Warabuni nasikia mtu amepelekwa hospitali, mwisho wa siku amefariki, afu baadaye kesi inaenea kwamba Mwarabu wamemuua ndo akampeleka hospitali. The same thing now is happening in Kenya. Just the other day tuliona yule msichana ambaye anajiita Lucy ambaye alienda zake hospitali ili enda akaongezewe matako na makalio kitu kama na matiti na nini, mwisho wa siku aliweza kufariki baada ya kwamba ameanza kutoka usaha sehemu zake za nyuma. Laiti kile kisa kingefanyika Warabuni, laiti kile kisa cha yule mwanadada ambaye alienda ongezewa matako na matiti kingefanyika Uarabuni, hii sijui ingekuwaje, sijui kama internet ingekuwaje. Najua sasa ingekuwa breaking news all over the world ya kwamba Waarabu wamefanyia Mkenya hivi na hivi wakamuua. That's how it's happening. So kama tunachukia kitu, tusichukie kitu in a way that tufanye wengine pia wasiweze kupata ule mwelekeo ama wasiweze kupata ile njia ya kwenda tafuta mwokoto. Kuna watu wengi sana ambao wako hapa ambao wanaokota mwokoto yao hapa kwa amani, na there are some people ambao wanatoka Kenya wakiwa wamekonda hivi. It's true by the way, najua watu wengine mtacheka ama mtaona kama ni joke, lakini kuna watu wengine wakiwa Kenya hawana hata makalio. Seriously, hawana makalio, matako ya nyuma. Yes, I'm sorry to say that, lakini wakishafika Arabuni, mashallah, baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi 6, ukimwona hivi amekuwa amerembeka, amekuwa mzuri, amefanya makalio, amefanya mwili umeng'ara, weupe umekuja, ameng'ara vizuri kabisa. A lot of people we do see them after kwamba washasafiri Warabuni, wana change life completely, wanazidi kung'ara zaidi, na vile kung'ara kwao ama ile maisha ambayo wanaishi kwenye mitandao haimaanishi hata kwamba hawapitii shida kule ambako wanaishi ama hawapitii shida kwa ile nyumba ambayo wanafanya kazi. Yesu anapitia vitu ambavyo ni vya maajabu, ama anapitia vitu ambavyo akiketi akikuelezea utamhurumia, lakini kwa Sababu amejikubali na yajua kitu gani ambacho kimemfanya yeye asafiri, na yajua kitu gani ambacho kimemlazimisha yeye avumilie kwenye ile shida ambayo yapitia pale. My friend, hata siku moja hautamwona wewe akilalamika, na atafanya ile kazi, baada ya miaka 2 atarudi zake nyumbani, na akishaenda vacation atarudi pale pale endelee na kazi. This is life ambayo tunaishi Uarabuni, na haimaanishi kwamba vile visanga ambavyo vinafanyika Uarabuni kwa Wakenya wetu, visanga hivyo haviwezi vikafanyika Kenya, vinafanyika. Tushaona mara ngapi wafanyaji kazi wale wa ndani ya nyumba, wafanyaji kazi wa ndani ya Kenya ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, ambao mwisho wa siku wanalipwa say 6000 ama 5000, ambao wanateswa na waajiri wao, sometimes wengine pia wanafanyishwa kazi. Kuna ile kesi tushaiona kule kwamba kuna huyu mama ambaye alikuwa anachukua wafanyaji kazi wanawake na kusema kwamba yawatafutia kazi Nairobi ili wakafanya kazi ndani ya nyumba. Mwisho wa siku, baada ya kwamba uchunguzi umefanywa, huyu mwanamke akaonekana wale wanawake anawachukua kutoka sehemu tofauti tofauti za Kenya na kuweka ndani yake ya nyumba, ni nyumba yake, na kuwafanya kama masex, yani ma sex toys, yani wanaume wanakuja wanafanya mapenzi na hao wakirekod video akiuza kwa Arabu ili wapate pesa zaidi. This is what is going through, ama this is what is going on in Kenya at the moment. Kuna visanga vingi ambavyo watu wanavifanya ili mradi tu wapate pesa, they don't care, hawataki kujua, hawataki kujali. So mtu asikwambie leo ya kwamba ati usisafiri Uarabuni kwa sababu ukisafiri Uarabuni kuna hivi na hivi na hivi itatokea. Wewe omba Mungu, cha msingi ni kuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila shida, yani kila mahali kuna shida. Hakuna mahali ambapo kuko 100% peaceful. Yes, tunajua kwamba Uarabuni ni nchi ya Kiislamu ama ni nchi za Kiislamu ambazo ziko, na tunajua kabisa kwamba tamaduni ya Kiislamu ama sheria za Kiislamu zikifuatiliwa, basi hakuna mtu yote ambaye atateseka. Lakini sio wote wanaojiita Waislamu ambao wanafuata sheria za Kiislamu. Unaweza ukapata mwajiri wa Kiislamu na wewe mwenyewe pia ambao umeandikwa kazi pale ukawa ni Muislamu, lakini bado vile vile ukaendelea kuteswa wakati wewe bado ni Muislamu na umeajiriwa na Waislamu. It's possible. Na ukawa wewe ni Muislamu na ukaajiriwa na mwajiri ambaye ni Mkristo na akakufuga vizuri ama akakufanyia vizuri ama akakufanyia mambo ambayo ni mazuri. Let's ask those our colleague ambao wako Lebanon. Lebanon ni nchi ambayo iko na Waislamu pia, baadhi ya Waislamu, Waarabu Waislamu, Wakristo, I mean Waarabu ambao ni Wakristo na wameajiri wasichana ambao ni Wakristo kutoka Kenya na wameajiri ambao Waarabu ambao ni Waislamu pia kutoka Kenya. Lakini some of them watakwambia kwamba mimi ni Muislamu KG na bosi wangu ni wa Kiarabu lakini ni Mkristo. Yaani ni bosi Mwarabu lakini Mkristo, lakini anavyonishughulikia ananishughulikia vizuri hata kuliko ile bosi wangu wa Kiislamu ambaye alikuwa ananishughulikia. So it's not all about Islam ama it's not all about Arab, it's about the humanity. Ni ule utu ambao yule binadamu ambaye amekuajiri, yule bosi wako ambaye amekuajiri, ule utu ambao ako nao. It's not about religious, it's not about region, it's not about race, it's not about, yani ni ule utu wa yule mwenyewe, yule utu wake. Je, ukoje? Je, atakulipa pesa zako? Je, atakushughulikia endapo utakuwa mgonjwa? Je, atakufa? Yani hivyo atakujali ya kwamba una family, ya kwamba baada ya miaka 2 unafaa uende zako nyumbani ili ndo ukashughulikie familia yako. That's what they're checking, ama that's what we need to check. Tuombe Mwenyezi Mungu tupate wale maajiri ambao wana uwezo wa kutushughulikia endapo tutapata na shida yoyote, na wajue kitu gani ambacho kimetufanya sisi tukasafiri kule ambako tumetoka, mpaka kusafiri kupanda ndege mpaka kufika ile nchi ambayo yuko. So that's the main important thing. Lakini masuala kwamba ukataze watu ama usimame hadharani kwenye media ama kwenye mikutano na kukataza watu kuambia kwamba wasisafiri Uarabuni, wewe utawapa kazi hapo Kenya ama wewe utawapa kile kitu ambacho wao ukitaka kuwafanya mpaka wasafiri kwenda Uarabuni? Je, utawasaidia ule msaada ambao wanataka kufuga watoto wao? Huyu mtu anayekwambia usisafiri, kesho ukija ukikauka, anaweza kwambia shika 500 ama shika 5,000 hizi, usisafiri kwenda Uarabuni, nitakusaidia. Lakini believe me or not, after few days, few months, few years atakukimbia. Tushaona mara ngapi mwanamke anafariki ama bwanake anafariki matangani, watu wanajitokeza wanasema kwamba mi nitasimamia watoto au nitamsimamia huyu mke. Baada ya miaka kadhaa tuna mwanamke anateseka, hakuna mtu yote ambaye amesimama pale ili kumsaidia. Kwa sababu gani? Watu wanakula bwawa, wafuata maisha yao. So my friend, huyu mtu asikudanganye akakwambia kwamba atakusimamia mahitaji yako usisafiri. Don't agree with him. Omba Mwenyezi Mungu kama unataka kusafiri Uarabuni, kama nia yako, I'm not forcing you to travel to Arab country ili kutafuta mokoto, lakini what I need to encourage you ni kwamba kama nia yako ni kusafiri Uarabuni, nchi yoyote ile ambayo wewe umeipenda, either niyo ni safari ya bure ama ni safari ya kulipia, basi take a motion, yani anza safari. Usisikize mtu aanze kukwambia kwamba huko utaenda uliwa, sijui huko utaenda kwenye friji, sijui mbona watu wako huku.
Mbona watu wako huku na wanafanya kazi na wanapata maokoto yao, wanajenga, wanajiwekea maisha, wengine wanarudi nyumbani na wanaanza maisha, wanaachana stori za Warabuni, wanaendeleza familia zao, watoto wao wanaenda shule, things are happening, business are going on in Kenya na they are here enjoying. So usisikize kauli ya mtu huyo, mtu ambaye anakuambia kuna mahali yeye anapata mokoto. Je, wewe papo mahali ambapo unapata mokoto? Kama hapako mahali ambapo unapata mokoto, well and good, lakini kama hakuna mahali ambapo unapata mokoto na umeona kuna mwenyo ama umeona kuna mpenyo wa kwamba hii ni green light ya kwamba mimi naweza enda Warabuni na nikapata mokoto, omba Mwenyezi Mungu aweze kukulinda na ombe Mwenyezi Mungu aweze kukupa mwajiri ambao atasikiza kilio chako ama atasikiza kitu ambacho wewe kimekufanya usafiri kule na utatoboa. My friend, let me tell you, yes, of course Warabuni it's a no go zone kwa watu wengine, lakini haimaanishi ni kwa kila mtu. Thousands of people wako hapa wa Kenya au millions of people wako hapa wa Kenya and they are enjoying life, wanaishi maisha ya kawaida. So hii kauli ya kwamba mtu anakuambia usisafiri place fulani kwa sababu kuna hivi na hivi, usiwaisikiza. That was my point today. It's KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video to everyone.